Tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia ajira zenu. Kwa tunaposema hili kwamba tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli ambayo itamletea uchumi, hiyo ndio ajira. Ajira sio lazima uingie ofisini na kupewa kalamu na faili. Ajira ni shughuli yoyote ambayo unaifanya inakuletea uchumi wa kuendesha maisha yako wewe na familia yako. Muhimu zaidi ni kuratibu kazi hizo ili ziweze kuleta manufaa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa tumezindua mfumo huu, mkakati huu wa vijana, sasa tuwafikie vijana mahali walipo. Na kwa kuwa mashinari zetu zinapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kuwafikia vijana popote walipo, hakuna shida ya kuwafikia vijana wetu. Na kwa hiyo sasa waelekezwe namna ya kupata mpango huu, wausome, wauelewe, tuanze kutekeleza hili ili tuweze kuwafikia miradi yao. Ndugu zangu wana Mbeya, kama nilivyosema, mkuu wa nchi anakuja Mbeya, atafanya mambo mengi pamoja na ziara za kawaida kwenye wilaya kadiri ya ratiba yake, lakini pia atakuja kwenye maonyesho, atapita kwenye mabanda haya. Mimi nimepita mabanda machache kuona hali, nimeridhika na maandalizi na mwenendo wa mpango mzima kuandaa sherehe hii hapa mkoani Mbeya. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ningetamani nipite maeneo yote, lakini nimepita maeneo machache sana. Ni yale tu ambayo nilikuwa nagusa hapa. Nini nimejifunza huko? Yako mambo mazuri sana kwenye mabanda. Kunaweza kupata elimu nzuri sana ya namna ya kushiriki kwenye sekta ambayo hapa ipo. Nataka niwahamasishe wana Mbeya, piteni kwenye mabanda siku zote hizi za maonyesho mpaka tarehe 8. Jua kwenye banda hilo wanaonyesha nini. Anza kujenga matamanio ya kushiriki kwenye mpango huo. Na kwa bahati nzuri kila mpango anakueleza mpaka faida zake na changamoto zake, na wao wanakusaidia namna mzuri ya kutatua changamoto hizo. Ni wasihi tuendelee kushiriki kupita kwenye mabanda. Twende tukapata maelezo ya banda hilo na kazi wanazozifanya. Liko eneo litakuhamasisha kujiunga nalo. Na hiyo ndio fursa nyingine. Si lazima kilimo tu. Unaweza kuwa mfanyabiashara wa kusafirisha hata parachichi. Leo parachichi zinalimwa sana kwenye kanda hii, nyanda za juu kusini. Nilienda Njombe, nimeona shamba la kijana tu kubwa tu. Nimeenda kule Busokelo, nimekuta shamba na kiwanda kikubwa tu. Na anasafirisha. Ingia kwenye sekta. Kilimo sio kulima tu, lakini pia viwanda, usafirishaji na biashara nyingi tu. Tumeona na utaona kukuta huko. Anza kuhamasika leo kupitia maonyesho haya. Haya maonyesho yawe na tija. Mmemsikia.